Wakati mambo yakizidi kunyoka zaidi kwa upande wa Chief GodLove, kwa upande wa msanii wake hali imekuwa tofauti kabisa, hususan baada ya zile tetesi nyingi ambazo zimeweza kusambaa, especially kile ambacho amekuja kutusanua Dudu Baya kuhusu ukweli wa maisha halisi ambayo sasa hivi anayapitia Pipijojo akiwa zake Bongo Tanzania. Tunafahamu mara kipindi cha nyuma walikuwa pamoja sana, walikuwa wanatembea pamoja Uganda, Kenya na kila sehemu alipokuwa anaenda Chief GodLove lazima walikuwa wanamuona Pipijojo, lakini this time around imekuwa ni tofauti kabisa. Pipijojo amekuwa yuko zake Tanzania, alafu Chief GodLove yuko zake kipande cha Kenya, huko ndiko ambako anaendeleza mitikasi yake kama kawaida. Dudu Baya amekuja kutueleza hali halisi ambayo anapitia sasa hivi Pipijojo, msanii wake Chief GodLove, kitu ambacho watu wengi wameonekana kushangazwa sana kwa sababu walikuwa hawajui kwamba huyu mtoto wa kike anapitia maisha gani kwa sasa hivi, tangu ambapo tunafahamu iliweza kutokea lile sakata la Chief GodLove pamoja na yale magari yake, na hata before hapo tulikuwa tunasikia tetesi nyingi sana za kwamba mtoto wa kike ni mjamzito na vitu kama hivyo. Mengi alisema, lakini amekuja kutusanua hali halisi iliyopo sasa hivi kwa huyu msanii wa Chief GodLove, and of course inashangaza kinoma noma. Ngoja nikupe hii update uweze kuwa informed na kuweza kufahamu kile ambacho kinamkumba sasa hivi huyu msanii wa Chief GodLove, ingawaje aliandika juzi ule ujumbe ambao nadhani kwanza imekuwa ni mara chache sana sasa hivi yeye kuweza kutoa update ama kupost hata kwenye mitandao yake ya kijamii. So aliweza kuposti mara moja tu, baada hapo akapotea tena, kitu ambacho kilizidi kuibua maswali mengi zaidi na kuja kutengeneza kwamba hiki ambacho anakiongea Dudu Baya huenda kikaa kina fakti kwa namna fulani hivi kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea sasa hivi. So before sijakupa hii update, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakomeza ukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea updates zote ambazo zina make headlines huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ambazo ni muhimu wewe kuweza kuwa informed na kuzipata ili kujua kitu gani ambacho hasa kinaendelea huko. Sasa before sijakwambia, kama kawaida, hakikisha tu umesubscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Kama kawaida tunafahamu kwamba ni muda mrefu sasa hivi hatujamwona kwanza Pipijojo akitoa project yoyote tangu mara ya mwisho alivyoweza kutoa ile tunaita Chakacha, ilikuwa ni tunaweza kusema remix, of course hajatoa nyingine tena, na alikuja akatoa tu ngoma nyingine, official video ya moja ya ngoma ambazo ziko kwenye EP yake. I think itakuwa ni With You. So baada ya pale ni kama vile akawa amepotea kabisa. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, yuko wapi huyu msanii? Mwijaku juzi kati akaja akatusanua kusema kwamba Pipijojo bwana ni mjamzito na vitu kama hivyo. Sasa Dudu Baya amekuja kutuaminishia kwa namna tofauti na kusema kwamba kwanza kabisa watu wasichokijua ni kwamba Chief GodLove alikuwa ameiona nyota kali sana na nyota kubwa sana ambayo ilikuwa inawaka kwa huyu mtoto wa kike, na akaamini kabisa kwamba hapa kama akimchukua na kuishi naye kama mtoto wake, basi automatically kuna namna ataweza kufaidika kwa hii nyota ambayo mtoto wa kike alikuwa nayo. I hope tutakuwa tunafahamu, tunajua anajua sana kuimba huyu mtoto wa kike kinoma noma. So Chief GodLove baada ya kuweza kupiga naye misele hapa na pale huyu mtoto wa kike na kumwahidi kumfanyia mambo mengi zaidi, inasemekana kwamba kamtenekeza huyu mtoto wa kike Dar es Salaam. Yani sasa hivi Pipijojo yuko Dar es Salaam, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba maisha yake yamekuwa ni ya kuungaunga. Kwanza kabisa picha linaanza, Dudu Baya amekuja kutusanua kwamba Chief GodLove alikuwa amemweka yule mtoto wa kike chini ya Saidi Lugumi, kwamba kwa sababu ni bosi wake pale nini, so akaona akikaa pale akitulia atakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya yeye kuendelea kufanya mitikasi yake. Lakini cha kushangaza Chief huyu Dudu Baya anakuja kutuchana kwamba Chief GodLove kile ambacho amekuwa akionyesha ni tofauti kabisa na maisha yake halisi, na ndio maana ameshindwa kumhudumia huyu msanii wake, kwa maana ya ambaye yeye amekuwa akimuita mtoto wake, na mpaka sasa hivi anapitia maisha magumu. Anaomba msaada, anatamani kupata usimamizi wa kazi zake za kimziki ama kipaji chake kiweze kuinuliwa kuliko kusubiri ahadi aliyopewa na Chief GodLove ambayo hajui itaweza kutimia lini mpaka sasa hivi. So kumbe tulikuwa hatujui kwamba Pipijojo anapitia hali ya sintofahamu sasa hivi kwenye swala la kutaka kuweza kuikuza karia yake ya kimziki. Anatafuta management ama anatafuta mtu wa kumshika mkono ili aweze kufikia pale, lakini ndio hivyo tena, hatujasikia sauti ikipazwa. Sijui ni nani ambaye anaikata hii sauti isifike juu zaidi, huenda kuna vikwazo huko nyuma, mimi nayo hatujui. So tuambie kwenye maoni yako, wewe unadhani hii inaweza ikawa ni sahihi au inaweza ikawa ni propaganda tu ambayo pia inatengenezwa, lakini Pipijojo bado yupo sana kwenye industry ya muziki? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.